Bwana Yesu asifiwe. Wakati uliopita tuliangalia kipindi chetu kilichopita kwa habari ya historia ya wokovu na uhitaji wa wokovu. Leo nataka tuangalie kwa nini Yesu ndiyo senta ya wokovu. Kwa nini Yesu ndiye chanzo cha wokovu? Kwa nini kusiwe ni mtu mwingine, nabii mwingine, Eliya, Yeremia na manabii wengine na mitume wengine? Kwa nini Yesu? Kwanza, Yesu ana sifa kubwa mbili, kwamba Yesu ni Mungu kweli na Yesu ni mwanadamu kweli. Hii ni sifa ambayo dunia nzima, mbinguni na sehemu nyingine yoyote ni Yesu peke yake anayoisifa, kwamba yeye ni mwanadamu kweli na ni Mungu kweli. Sasa sifa hizi mbili zinamqualify Yesu kulipa lile deni ambalo mwanadamu anadaiwa. Kwa namna gani? Kwa sababu katika wanadamu wake Yesu aliweza kuhesabiwa kama sehemu ya wanadamu. Yesu aliweza kuishi kama mwanadamu. Yesu aliweza kupitia majaribu yote na kuyahisi kama mwanadamu. Lakini katika uungu wake Yesu, damu yake ilikuwa ina thamani kuliko ya mwanadamu mwingine. Kumbuka, baada ya Adamu kuasi, kilichotokea pale ni kwamba mwanadamu alihesabiwa kuwa mwenye dhambi. Na kwa sababu mwanadamu alihesabiwa kuwa mwenye dhambi, sasa kilichotokea ni kwamba Adamu na kizazi chake chote mpaka kufikia huko sisi, kama hujampokea Yesu, maana yake bado unazaliwa ukiwa na dhambi. Na hapo ndipo inapokuja ile concept ya dhambi ya asili. Kwa hiyo kwa kitendo cha dhambi ya asili ni kwamba tokea Adamu akafuata Kaini, akafuata Habili, akafuata Seti, Seti na kizazi chake chote, wote walikuwa wakizaliwa wanakuwa na hatia. Nakumbuka Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mauti na dhambi, mtenda dhambi mauti kwake sio kulipa fidia, bali ni kulipa, ni sawa sawa na kulipa mshahara, ni sawa sawa na kufanya malipo halali ya kile ambacho amekifanya. Nadhani unanipata mpaka hapo. Kwa hiyo kitendo hicho maana yake sasa ni nini? Maana yake ni kwamba alitakiwa kuwepo mtu ambaye hana dhambi, mwenye sifa za wanadamu, ambaye ni mwanadamu lakini hana dhambi. Na bila shaka shetani alikuwa anajua kwamba sasa hapo ameshapiga goli la kisigino, kwamba Adamu amefanya dhambi na kizazi chake chote kimefanya dhambi, kwa hiyo hakuna tena mwanadamu ambaye hana dhambi. Lakini Mungu alikuwa ameweka mpango mkubwa na mzuri sana, kwamba Mungu uwezo wake ni mkubwa sana kuliko wanadamu, kuliko shetani, kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo Mungu akaamua sasa yeye kuvaa wanadamu, na hapo ndipo ile doctrine au fundisho linaloitwa incarnation, yaani pale Mungu anapovaa mwili au anapovaa wanadamu na kuvaa mwili na kufanyika mwili. Kwa hiyo Yesu, Biblia inatuonyesha kwamba Mariamu alipotokewa na malaika Gabrieli aliambiwa utapata mimba, Roho Mtakatifu atakaa juu yako nawe utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo baba wa Yesu, Yesu mwanadamu, alikuwa ni Mungu. Na tunafahamu sayansi inatuambia kwamba damu ya binadamu yoyote au mnyama yoyote, damu yake ni damu ya baba. Na kama baba yake alikuwa ni Mungu, kwa maana ya Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maana yake damu yake ilikuwa ni damu ya Mungu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza duniani ikatokea damu ambayo haina hatia tokea kwa Adamu kuanguka. Kwa sasa huyu akawa the best candidate au mtu sahihi sana wa kuweza kulipa ile fidia. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba damu yake ina thamani kuliko dhahabu, kuliko fedha. Kwa hiyo Yesu alipokuwa sasa damu yake sasa alipochinjwa pale msalabani au alipotundikwa pale msalabani na alipokufa, maana yake alipotoa uhai wake, uhai ambao uko ndani ya damu, maana yake sasa iliweza kulipa fidia ya vitu vyote. Hapo kuna kitu ambacho nataka tukielewe vizuri. Tunaposema kulipa fidia, haimaanishi alilipa fidia kwa shetani. Shetani kwenye equation hapa hayupo kama aliyekosewa. Shetani yeye ni mshitaki. Yeye ni mshitaki. Kama ukiwa kwenye sini ya mahakamani, kuna mtu ambaye analeta mashtaka, alafu kuna upande wa utetezi, alafu kuna jaji, alafu kuna yule ambaye anatuhumiwa. Kwa hiyo sisi wanadamu tulikuwa ni sisi tunatuhumiwa. Analeta mashtaka kila siku na kuonyesha ni shetani. Lakini pia jaji wetu ambaye ni Mungu ni jaji wa haki. Hata kama mleta mashtaka asingekuwepo, maana yake Mungu asingeweza kugeuka neno lake, kwa sababu anasema kufa hakika mtakufa utakapokula tunda la mti huu. Kwa hiyo Adamu alipofanya vile, anguko lilipotokea, maana yake option ilikuwa ni kufa, na sasa ufe kama mshahara au ufe kama fidia. Kwa hiyo shetani plani yake yote ilikuwa ni mwanadamu afe kama mshahara kulipa lile kosa la dhambi. Nadhani hapo umenipata. Lakini Yesu alipokuja sasa alilipa fidia, maana yake alitukomboa. Kama tulikuwa tunadaiwa mabilioni fulani tuseme kwa mfumo wa fedha, Yesu alikuja akalipa kama ni bilioni 1 alilipa zaidi sana ya bilioni 1, mapesa mengi sana. Lakini kwenye ulimwengu wa roho maana yake uhai wake ulikuwa una thamani, kwa sababu katika ulimwengu wa roho viumbe vyote vinatofautiana na uthamani wa uhai wao, na Mungu ndio yuko pale juu na damu yake ni ya thamani sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu, hiyo ndio kwa kitu ambacho kinampa qualification ya kwa nini Yesu ndiye mkombozi, na yeye mwenyewe anajitamka akijitambua, anasema mimi ni njia, kweli na uzima, mtu hawezi kufika kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Kwa hiyo Yesu anajitambulisha na kujitambua kwamba yeye ndio njia ya kweli na uzima. Sasa swali linakuja, kwa nini ilibidi Yesu aangikwe pale msalabani? Yesu alipoangikwa msalabani, kilichotokea ni kwamba katika kile kifo cha aibu, kifo cha dhambi, kwa sababu Biblia inasema yeye alifanyika dhambi. Yeye Yesu alifanyika nini? Alifanyika dhambi. Maana yake nini? Kama Yesu alifanyika dhambi, sio tu mwenye dhambi, lakini alifanyika dhambi, maana yake alistahili kufa kifo cha aibu, kama ambavyo wakati huo waliokuwa wakiangikwa msalabani walikuwa ni wezi, majambazi, wauaji, watu ambao wana dhambi. Kwa hiyo Yesu naye alipofanyika dhambi, naye alibidi aende pale msalabani, kwa sababu alilipa ile deni yetu, alilipa ile deni yetu. Na ndio maana kuna wimbo unasema alilipa ile deni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu kwa kufanya hivyo sasa, alipoangikwa pale msalabani, shetani akajua amemweza Yesu, huyu mwana wa Mungu alikuja huku duniani kunisumbua sumbua, ngoja nimuue kabisa. Kumbe hakujua upande mwingine wa pili, kwa kifo cha Yesu ndio ukombozi wa wanadamu wote.